Mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, tafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja ni kwamba wakazi wa Umoja, kaunti ya Nairobi, wanaishi kwa hofu kufuatia kuzuka kwa magenge ya vijana wadogo wenye umri wa kati ya miaka 12 hadi 19. Magenge haya yanatajwa kuhusika katika visa vya uporaji, ghasia na mashambulizi ya kihalifu. Ijumaa iliyopita, Joshua Kibiti, kijana mwenye umri wa miaka 15, alifariki dunia baada ya kushambuliwa na kundi moja la vijana katika vurugu zilizozuka mtaani, kama anavyotuarifu Sheila Chelangat.
Ijumaa iliyopita, mwanga ulififia katika familia hii. Mwana wao Joshua Kibiti mwenye umri wa miaka 15 alifariki baada ya kushambuliwa na genge la vijana hapa Umoja, kaunti ya Nairobi. Kwa mamake ni huzuni isiyopimika. Mara ya mwisho kumwona Joshua alikuwa na siha njema, alikuwa na furaha akijiandaa kurejea shuleni. Sasa ni kilio na majonzi.
Mtoto aliniambia haelewi na hajielewi, hajui amegongwa na nini ama amechapwa na nini. Akafika mahali akaniambia hawezi ongea tena. Wakati nilimkimbiza hospitali, hatukurudi kuongea na mtoto wangu tena.
Magenge ya vijana yamezua taharuki katika eneo hili. Makundi haya yenye majina kama vile Mbogi, Bad Bunny, Chinje na Silent yametajwa kuhusika katika kuhangaisha wakazi kupitia vita, uporaji wa simu na hata wizi, wakisemekana kutekeleza unyama huo kutumia visu, panga na hata rungu.
Sana sana ni girlfriends na boyfriends. Hiyo ndio issue iko hapa kubwa.
Shida inakuanga especially shule zikifungwa. Sasa hii kumefungwa shule, kumefunguliwa shule, kumetulia. Lakini immediately shule zikifungwa ndio mtaanza kuona hizi mashida shida.
Joshua alijipata katikati ya vurugu iliyozuka kati ya makundi hayo na kwa bahati mbaya hakurejea nyumbani.
Mtoto aligongwa kichwa na mahali aligongwa ni kwa ubongo, ndio maana damu iliteremka kwa kifua, akakuwa na internal bleeding.
Kifo cha Joshua kimezua hali ya wasiwasi, wengi wakitaja kuhangaishwa na magenge haya.
Tukitry kuambia, "Hey, what are you doing? Mbona mna fight?" Wanakutolea kisu, alafu wanafanya nini? Wanataka kukudunga. Sasa unapata pia wewe as an adult unakuwa na hiyo uoga, you cannot counter attack them.
Kwa sasa vijana 14 ikiwemo wavulana 10 na wasichana 4 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani, huku idara ya upelelezi DCI ikitaja kuwa msako dhidi ya wahalifu wengine na magenge haya bado unaendelezwa.
Mahali nimemwona akiwa amelala, hiyo kitu imenipika shock, yaani pain imepita kiasi ingine, hata nimefikia stage ambao sijielewi.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV4.